Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hati kabla mimi sijaokoka na kakangu ameokoka, nikalazwa Muhimbili, nikapata nafuu, nikaambiwa utaenda nyumbani, utakuwa unakuja kuchekiwa. Akasema, mdogo wangu, naomba usiende nyumbani mbali, naomba ukae tu hapa karibu na Muhimbili, mimi niko hapa ili iwe rahisi kwenda kwenye check up. Siku ya kwanza nikabaki, natakiwa nikae wiki nzima. Ile usiku akija pale nasikia kana kichefuchefu. Oh, haleluya, mtumishi, Bwana asifiwe, haleluya. Habari za leo, mdogo wangu alikuwa Muhimbili. Ah, njoo tukuombe dada. Kwa jina la Yesu tunavunja. Hii dini. Kwa jina la Yesu, hii dini hapana. Siku moja tu nilala nikaaga. Jamani, najisikia vizuri, naomba nirudi nyumbani, niko sawa kabisa. Niko vizuri. Nilikimbia maombi ya walokole, siyataki. Leo nahubiri Injili. Bwana asifiwe. Kuna watu waliniombea mahali, wakaomba wakasema tunamdai fulani, tunamdai fulani, tunamdai fulani. Bwana umesema utaniokoa mimi na nyumba yangu. Kwa nini mume wangu analewa na anakuja usiku analetea fujo? Umepiga magoti unaomba, mtu anakuja amelewa, ananuka pombe. We mlokole, nimerudi we, ndio unajua naomba, amka, nimerudi. Unasema kwa chuma Bwana asante. Nini wewe, nipe chakula mimi bwana. We. Unasikia unakatisha pombe. Sasa wale wasiokuwa na hekima sasa. Ushinde pepo, ushinde shetani. We! Niache, naomba, namtafuta Mungu, endelea na ulevi wako. Wewe si mlevi, kalewe sana, kalewe sana, niache. Unasikia pa pa pa. Mungu, Mungu uko wapi? Mungu wewe uko wapi? Mimi napigwa na baba. Napigwa, nilikuwa naomba, nilikuwa naomba. Una hekima. Bwana asifiwe. Wewe unaomba kweli, umezama, amekuja amelewa, ananuka kiukweli na kera sana na inaudhi, lakini wewe unaamka, ha? Baba John umerudi? Mungu ni mwema. Saa 7 hii. Nafika salama jamani. Amina, amina. Kuna ndizi jikoni. Hasa sijui nataka kula nini? Hakuna dagaa mchele. Dagaa mchele kwa kweli leo hazikupita. Na mimi sina sokoni, ila na ndizi nzuri na utumbo na nazi naweka. Naye mtu atanga nazi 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 nazi. Takula kesho. Amina. Baba barikiwe sana. Takula kesho. Mungu akubariki sana. Unatoa vitu vyako na vipeleka kule, anatoka pale na pombe zake, saa nyingine haogi. Mungu tusaidie. Anapanda vitandani pacha, hajaoga. Unampandisha miguu yake kiche, analala hivi unammalizia miguu yake. Alafu kimya. Sasa akiwa amelala hapo, wewe unaenda huko sasa huko. Katika jina la Yesu navunja roho ya ulevi. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, mwachie mume wangu. Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie. Na wale vimada alio nao na wafarakanisha kwa jina la Yesu. Nachafua ndimi zao, nachafua ndimi zao, hawataelewana tena kwa jina la Yesu. Kesho asubuhi unakuta amerudi saa 12. Mama George vipi? Vipi leo? Salama tu.
Ujaenda kwenye maombi? Leo sijaenda leo hakuna maombi leo, kuna mkesha wa vijana. Aha, sasa. Ehe, watoto wana shida gani hapa? Huyu sio ana hiki, ana hiki, ana hiki. Oh, asante sana, asante. Ha. Unamsikia chumbani kwa anagombana na yule changudoa. Usinibabaishe wewe. Kwana na mke mzuri na mke wangu ameokoka, nenda huko. Usinibabaishe. Unasikiliza Chineke. Unarudi kwenye maombi hapo. Usinitishe, mke wangu ni mzuri kuliko wewe. Nenda huko. Nimekupangia nyumba, una shukurani na kusomesha watoto wako, una shukurani, nenda huko wewe. Nimekuchoka, tabia yako ni mbaya. Unasema haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya. Ukiingia baba, ha, ulikuwa unaongea na simu na mtu lakini ulikuwa kama umekasirika. Ah, mke wangu acha tu, ni ofisini huko. Watu wa ofisini wamenikwaza kidogo huko. Niagiza kazi ifanywe, haikufanywa. Unasema Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ndio utampata mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini niache. Ndio umeenda huko na wasichana wako huko, umechoka, unakuja usiniguse. Usiniguse na upako, usiniguse. Niache. Nenda kwa Hadija wako. Alafu anaenda kweli. Anaenda kweli. Alafu nakuja hapa. Mchungaji, baba haangalii watoto, anawatelekeza. Nahangaika mwenyewe hakumbuki. Kule akiingia tu, hey, baby how are you? Oh, I'm fine. Karibu kae. Mbona kama sijui sikuelewi vipi? Kahawa au chai au nini? Kahawa. Cha kahawa imeshawekwa pale. Anakunywa kahawa, anapiga simu. Uko wapi? Magesi imeisha. Hana mafuta taa, hana kibiriti. Na kujua yeye uko baa. Endelea. Alafu wanaume wana maajabu. Anakwenda kumwambia yule changudoa wake. Unajua aliyepiga simu ni mke wangu. Ha? Mke wangu ninakufokea hivi. Ananifokea hivi. Mimi nilikwambia mke wako yule hafai. Hafai. Wabaya wale washike moto kwa jina la Yesu. Washike moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Anakupigia simu anakufokea hivi. Hana heshima, hana heshima. Mke wangu ni mtu mbaya. Unajua si mtu wa Mtwara yule unajua. Watu Mtwara. Mtwara kumbe. Hawa wa Mtwara ni wabaya. Hivi mna watoto wangapi? Wawili. Walete hapa, nitawalea. Nitawalea mimi. Unashangaa mtu akija. Rudi hapa. Wewe jana unampigia simu, mimi niko kwenye ofisi niko na wakurugenzi, unamfokea fokea, nenda kwenu, acha watoto wangu hapa. Unaenda, watoto wanaenda kule. Alafu kule ndio unaenda kupata cha moto. Hakuna anayempenda mtoto wa mwenzake kama wa kwake. Wa baba msidanganyike. Ukaacha mke wako kwa changudoa, eti atalea watoto wako. Hawapendi watoto wako, hawapendi. Anapenda pesa zako, na siku ukifilisika anaondoka, anatafuta mwingine. Wakati wewe ni choka mbaya, hapo ndio unarudi sa nyumbani, unafukuzwa kule ndio. Mama Mgetta, Bwana asifiwe mke wangu. Unajua dunia imeisha. Sasa naamua kurudi tu nyumbani mke wangu, tulitoka mbali. Tulitoka mbali bwana, yaishe. Nimerudi nyumbani kwangu sasa kwa mke wangu wa ndoa na watoto wangu. Wakati huo hana meno, hana mvi. Ni ukirudia hivyo, eula. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ha! Yaani umetumikishwa huko, umehangaishwa huko, mmeponda pesa na mali huko, halafu unarudi mikono mitupu. Yesu akuhurumie.
Yesu akuhurumie. Mke wako ulimwona hafai, ulimwona si kitu, ukadanganywa na akina Delila, halafu unarudi umechoka. Hiyo ni hati, hati ya mashtaka. Nyumbani uachi matumizi, hotelini ukikutwa umeagiza ubwabwa, maini, mnavu, si nini, kipande ya kuku, soda, juice. Nyumbani wamepika Chinese ya kuchemsha. Umelaaniwa wewe kwa jina la Yesu.